Baadhi ya wazazi wanaopeleka wanao kujiunga na kidato cha kwanza wamelalamikia malipo ya mahitaji fiche ambayo hayakuorodheshwa kwenye barua za mwaliko, hali ambayo inawakanganya wazazi wanapofika shuleni. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyoarifu, hali hii huenda inasababishwa na mgao finye wa shule na kulazimisha wasimamizi kubuni mbinu za kukimu shughuli za uendeshaji shule.
Wazazi wengi hujipanga na kununua mahitaji mengi ya shule kuambatana na orodha ya vitu vilivyosajiliwa katika barua ya mwaliko. Hata hivyo, kulingana na baadhi ya barua za mwaliko tulizoona, kuna baadhi ya mahitaji yanayotozwa ambayo hayajaorodheshwa katika barua hizo. Kwa mfano, pesa za kuwapa walimu motisha, mahitaji ya ujenzi, miongoni mwa mahitaji mengine. Kwa wastani, wazazi wengi hugharamika shilingi 10,000 zaidi kando na karo na mahitaji mengine yaliyoorodheshwa kirasmi. Hili halijulikani na serikali, kwani imekuwa ikisisitizia wakuu wa shule wasiongeze hela zaidi ya zile zilizoorodheshwa na wizara. Aidha, wengine wanasema kuna baadhi ya shule ambazo zinawashurutisha wazazi kununua kila kitu shuleni na katika maduka fulani ambayo hutoza bei ya juu ikilinganishwa na maduka mengine. Lakini huenda kucheleweshwa au mgao finye ambao serikali hutoa kwa shule ukawa unachangia baadhi ya masaibu haya.
Capitation is supposed to be released in three tranches. First tranche 50%, second tranche 30%, third tranche 20%. This being first term, is of course supposed to get 50%. But from what we are seeing in our accounts, although there is no circular yet, we are seeing a figure of about 4,000. And yet 50,000, 50% is supposed to be allowed 10,000. So already there is a deficit of about 6,000 per child.
Kwa mujibu wa muungano wa walimu wakuu wa shule za sekondari, hali hii huacha shule nyingi zikiwa na madeni au hata kulemaza shughuli za kawaida shuleni.
Even the parents themselves are saying the economy is tough, but they have given us children. These children were eating when they were at home. Now, if they give us in school and we don't have the money, what shall they eat? We are not paying salaries. We are not paying debts. The workers in school, the morale is low, it's down.
Gabriel Kudaka, NTV.